Yes man, E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo imemgusa mwanangu anaitwa Kayumba. Yes, Kayumba anasema kwamba Amber Rutty hatakiwi kujutia kile ambacho kishatokea katika maisha yake kwa sababu kilishapita. Anatakiwa focus kwenye yale ambayo anayafanya sasa hivi, japo umaarufu wake haukuja kwenye njia sahihi, inabidi astick tu kutetea kile ambacho yuko nacho sasa hivi, na ndio maana hata kwenye ngoma yake nimegonga amemtaja bwana Kayumba. Anapiga story na E-News ya EAST Africa TV.
Mimi Amber Rutty ni mshikaji wangu. Yaani hata leo yenyewe hapa nimetoka kuwasiliana naye na amenitumia clip ya nimegonga. So unajua sometimes mimi sikumuimba kiubaya. Yeye mwenyewe pia anajua mimi nimeimba kutokana na mada nataka hivyo.
Lakini alichokifanya hakikuwa kizuri pia.
Yeah, kilikuwa kizuri lakini mimi sijamaanisha huko. Kwani umeelewa vipi?
Tuna mastaa wengi wa kike Bongo, kwa nini Amber Rutty?
Mbona nimeimba watu wengi?
Sasa kwa nini ile ikawa kama special?
Mbona nimeimba watu wengi, nimemuimba Irene Uwoya, nimemuimba Wema Sepetu, nimemuimba, mbona nimeimba watu wengi sana.
Tatizo ni kwamba hao uliowaimba hawakuwahi kuwa na matatizo ambayo yaligusa jamii kama ilivyokuwa kwa Amber Rutty.
Kwani wewe umeelewa mimi nimeimba nini?
Watu wanaelewa kwamba kutokana na kilichompeleka jela Amber Rutty ndicho ambacho alichokiimba Kayumba.
Hapana. Hapana.
Wewe ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi si muuza urembo. Na muuza urembo si lazima agonge milango. So niligonga kwa Amber Rutty akanifungulia, sasa kuna ubaya gani?
Hapo kwenye kumpaka umempaka nini?
Si virangi.
Sasa umempakaje wakati wewe unauza tu?
Kwani wanauza rangi hawapaki rangi?
Umesema unauza urembo, unauza rangi.
Kwani urembo na si ndio humo humo kuna rangi, urembo humo humo kuna vitu vingi kwenye urembo.
Na kwa nini wakati huu ndo ukakumbuka kuimba kuhusu Amber Rutty?
Sasa kwa nini usingeniuliza kwa nini kipindi kile matatizo yalipotokea nisingeimba?
Ndio maana tukauliza kwamba yani umeamua ukumbushie ama umeamua utembee na hiyo gepu ama
No, ni idea tu. Yeah, ni idea tu ilitokea tu nikaona nimweke. Alafu ni mshikaji wangu pia nilikuwa nasomba.
Wasanii wengi mmekuwa mkisema Amber Rutty ni mshikaji wenu, lakini kwenye matatizo yake huwa hatuwaonagi. Anakuwaga mshikaji wenu sehemu gani?
Ni matatizo kama yapi?
Kama juzi tu alipigwa ile mimba ikatoka, alafu tukaona kama saizi ana mambo ya polisi na nini, hatujawahi kuona yani nini.
Sasa kila tatizo uonekane kama front.
Hakuna ambalo tushakuona pia. Wewe si mwanao?
Vitu vingine tunawasiliana, tunasaidiana katika simu na vitu kama hivyo tunaonana, lakini sio lazima mpaka makamera yatokee.
Unapakariri sana hicho kisehemu na ndicho ambacho anarekodi na kupost.
Kwa hiyo unang'ang'ania sana hapo, hebu tutoke hapo.
Kwa sababu mimi nimeona mastaa wengi ambao wamejirekodi, wakina Kapoza, wakina nani, ambao wamekuwa wanakusupport au wanaonyesha ile love ya ngoma, wengi wanachukua kale kasehemu tu. Umetaja watu wengi maarufu zaidi ya huyo dada, lakini wengi ni kile kisehemu na pia action ambazo zinaonyeshwa watu hawazielewi. Unadhani ni kwa nini?
Labda niseme ni kitu ambacho ni sehemu ambayo ina melody nzuri, ina maneno fulani ya ambayo rahisi mtu kuimba. Labda ndio maana imekuwa ni sehemu ambacho kimetrend sana. Ya, hata yeye pia clip yake aliyonitumia ameimba sehemu hiyo hiyo. Yeah.
Yaani hata yeye pia Amber Rutty.
Ya, ameimba sehemu hiyo hiyo. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo labda nikisema ambacho kina melody nzuri, kina mashiko.
Kwamba
Yes.
Tunaweza tukasema melody ambazo zimekaa kwa Irene, kwa Wema, au ndo walishapitwa na muda.
Tina.
Sasa mbona Tina? Kwani mimi Tina au Kayumba? Basi ndio umeimba jamani. Singeli yako mwenyewe, singeli ile.
Singeli.
Ni singeli ile. Yaani singeli matata. Watu wako busy sasa hivi. Kile kipande kinaimbwaje hivi?
Niligonga kwa Amber Rutty kwa mlango.
Mbona kuimba huwezi mwanangu, hebu njoo kwanza, njoo, njoo.
Wewe unanichekesha.
Mimi mbona sicheki jamani? Alafu mwanangu unakaa ka style kako unakaekaga kwenye ile page yetu.
Kwa ndio maana kunitafuta vile ni yako ndio kuniuliza hilo swali.
Nia zilikuwa nyingi, lakini kwanza nilikuona hongera, ulikuwa video king pale kwenye ngoma ya Barnaba, nilikuona una show love sana kwa wasanii wenzako, kitu ambacho wasanii wengi wanajifungia ndani, sio rahisi. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Lakini love ilionekana kwa Amber Rutty imezidi wote ambao uliona.
Bwana, noma kweli.
Alafu
All in all tumeua.
kwenye video tunamuona.
Hapana. Mimi sikumaanisha hivyo, mbona ndio maana hata kwenye video yupo. Ni idea tu, nimeamua tu kuimba hivyo basi, na melody zilihitaji maneno yale, ndio maana umemsikia.
Lakini pale ungeweka hata nimegonga kwa Tina, isingeleta hivi. Ama labda Mwajuma.
Ingeleta.
Ila wewe ukaona Amber Rutty ndo anafiti.
Kwani Amber Rutty tunamchukuliaje?
Namchukulia fresh tu alafu
Brand unajua kubwa eh? So huwezi kumweka, yani Amber Rutty ni brand kubwa na pia ni mtu ambaye ana watu wanampenda, watu wanamfuatilia. So lazima uweke kitu, lazima mbunifu katika kazi yako ili kazi yako ipende kusikilizwa na watu, ipende kupendwa na watu pia. Yeah.
Kwa hiyo imefikia mahali Kayumba anatumia brand ya Amber Rutty.
Na ndio maana hata sasa hivi Bongo Movie nyingi unaona kuna mastaa wengi wa Bongo Flava wanafanya Bongo Movie kutokana na Bongo Movie ilikuwa kama imenaniliu. So lazima watu tumie njia ya watu kuangalia pia Bongo Movie. So kama muziki tu, muziki pia unahitaji contact pia, kuna vitu vingi tofauti tofauti. Usiwe tu unaimba tu mapenzi kila siku mapenzi, sometimes inabidi unabadilika. Unaimba muziki ambao watu hawakutegemea utaimba, maneno ambayo watu hawakutegemea kama utaimba. So ndipo hivyo.
Kayumba ameona kwamba kidogo mziki wake umelala, akaona atumie brand ya Amber Rutty.
Hapana.
Brand ya Wema ilikwama, ya Uwoya ikakwama, Jacqueline, Lina mshikaji wako mwanangu, Barnaba, nani, wote wamegoma.
Kuna mbona sijamtaja peke yake, unang'ang'ania kwa Amber Rutty. Unang'ang'ania kwa Amber Rutty, mbona sijamtaja peke yake dada?
Mwanangu, lakini wewe mwenyewe si unaona hiyo nyimbo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii?
Ni sawa lakini
Sehemu gani inaimbwa?
sehemu nyingi zinaimbwa.
Mimi sije kwanza sikujua hata kama Wema katajwa mle ndani.
Wewe ingia Instagram kwenye clip ambazo na post.
Sasa wewe si unaficha ficha baba, si ndo tunaona vinavyo trendi. Wewe huwezi kuchukua vyote ukaweka, si tunaona mwanangu. Wale wanaokutumia kwanza, wengine huwezi anataka tu ajulikane, si ndo tunaona vinavyo trendi. Ni watu hata hawajui kama Wema katajwa mle.
Wewe bado upo kwa Amber Rutty.
Sababu jana kasikitika sana, alafu nashangaa ananiambia na clip viatu alivyovivaa ni vizito, anasema hapana, katika yani watu ambao wanamtania lile tukio lilotokea, yeye hakuwa amejiandaa na wala hakutegemea lingekuwa kubwa kiasi hicho.
Amesikitika katika nini? Katika nyimbo zangu. Katika nini? Katika matatizo yake. Sasa mimi mbona sijataja tukio lake?
Lakini uligonga nyuma.
Sasa kwani mimi nikisema nimegonga kwa kweli na Tina nimegonga mlango ukanifungulia mlango wa nyuma, unaona tukio gani?
Mimi sina hilo tukio. Kwani kwa nini kufungua mbele?
Kwa nini umefikiria kwenye tukio?
Kwa sababu Amber Rutty ana tukio tayari. Tumeconnect dot.
Sasa hiyo shauri yako wewe mwenyewe. Mimi nimeimba tu kama idea. So wewe kama umefikiria hivyo shauri yako.
Brand ya Amber Rutty haikusumbui wewe, pamoja na kwamba ilikuja na watu wanaibeba tofauti kwamba ilikuja si sahihi. Wabongo wengi wanachukulia hivyo, wewe haikusumbui.
Tena kwa sikujibu swali sababu kila umeng'ang'ania hapo hapo kwenye Amber Rutty. Tuame basi.
Unamshauri nini sasa? Yeye anasema viatu vyake ni vikubwa sana. Yaani akimpa mtu hawezi kuvivaa na hatamani hata umaarufu alionao kwa sasa. Wewe unamwambiaje wakati wewe unaona ni bonge la brand?
Sometimes matatizo yanapotokea na kujenga pia. Lakini kuna matatizo mengine pia hayajengi.